Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Walhamdulillahi alqa'il innal abrara lafi na'im. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ala sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimechukua fursa hii kuihusia nafsi yangu ikiwa ni pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala tukufu la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya kutawilisha muda, nitambulishe kwenu hotuba ya Jumaa yetu ya leo, anwani yake ikisema innal abrara lafi na'im. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Al-Qur'an Al-Karim, Sura Mutaffifin aya nambari 22, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha kwamba innal abrara lafi na'im, hakika watu wema wataishi maisha yenye neema nyingi, watu wema wataishi maisha yenye neema kubwa. Lakini hawa wameitwa abrar. Limadha wasafahum Allah subhanahu wa ta'ala annahum abrar? Swali la msingi la kujiuliza ni kwamba ni kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu hawa kwa jina la al-abrar? Madha fa'alu hata wasafahum Allah subhanahu wa ta'ala annahum abrar? Watu hawa wamefanya nini mpaka wakafikia daraja hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaita abrar? Allah subhanahu wa ta'ala watu wema amewaita kwa majina tofauti tofauti kulingana na ngazi zao. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaita ni muttaqin, lakini kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaita al-muhsinin, akasema inna Allaha yuhibbul muhsinin. Lakini kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaita al-muqarrabun, lakini kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaita al-abrar. Hizi ni sifa ambazo zinaenda kwa ngazi. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu hawa kwamba ni abrar. Wamefanya nini watu hawa mpaka waitwe abrar? Ili na sisi tufanye hivyo ambavyo wamevifanya hawa, tuingie na sisi katika sifa ya innal abrara lafi na'im. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Ali Imran, huwezi kuitwa abrar hivi hivi, lazima kuna jambo umelifanya mpaka Likapelekea hawa waitwa abrar. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Ali Imran aya nambari 92, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba lan tanalu birra, hamwezi kupata daraja ya wema, hamwezi kupata sifa ya abrar. Kwanza sharti ni moja, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka kwanza mjitolee katika vile mnavyopenda. Kwa hiyo hawa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba innal abrara la fi na'im, maana yake watu hawa walikuwa ni watenda wema, na wema wenyewe ni al-infaq. Walikuwa watu hawa wema waliokuwa wakifanya hasa ni kujitolea katika mambo, katika vile ambavyo wao wenyewe wanapenda. Sasa kwa mukhtasari, mpaka tufike katika daraja ya kuitwa abrar, lazima kwanza tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanajitolea katika vile wanavyopenda. Lakini kuna sharti, shuruti infaq, kuna sharti za kutoa. Hakuna jambo ambalo halina sharti. Kama kuna shurutu sala, kuna shurutu saum, kuna shurutu zaka, kuna shurutu haji, basi vile vile kuna shurutu infaq. Kuna sharti za kujitolea, kuna sharti za kutoa. Ili uhesabike na wewe umetoa, lazima sharti hizo zizingatiwe. Sasa kwa muhtasari tutazungumza shurutul infaq, sharti za kutoa, kwa sababu hawa wamekuwa ni abrar kwa sababu ya kujitolea. Lakini kujitolea kuna utaratibu wake. Kaifa nanfiq, vipi tutatoa? Wananfiq ala man, na tunatoa kumpa nani? Sio kutoa tu. Unaweza ukatoa miaka mingi, lakini kama hukufuata shurutul infaq, unahesabika wewe hujatoa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu sura Al-Baqara aya nambari 262, Allah anatueleza shurutul infaq, ili kila mmoja anapotoa basi azingatie kwanza, kabla ya kutoa azingatie kwanza sharti za kujitolea. Sharti al-awwal, sharti la kwanza la kujitolea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Sharti la kwanza la kujitolea, Allah anasema innal ladhina yunfiquna fi sabilillah. Sharti ya kwanza, unapotoa lazima utoe fi sabilillah, ili uhesabike umetoa na ili upate daraja ya kuwa min al-abrar. Sharti la kwanza utoe fi sabilillah, utoe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hapa ukiambiwa fi sabilillah, maana yake kuna sabili ghairullah, kuna sabili, kuna njia nyingine sio ya Allah. Ukitoa huko unahesabika wewe hukutoa. Kwa hiyo unapotoa uangalie unatoa katika nini? Fi sabilillah, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama huwa sabili, ni nini sasa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake utoe katika mambo ambayo Allah Subhanahu Anayaridhia. Kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia, fa huwa sabilullah, hiyo ni njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi sabilillah sio msikitini tu. Sabilillah zipo nyingi, kuna sehemu nyingi za kujitolea na ukapata faida kubwa na ukapata thawabu nyingi, lakini iwe sharti ya kwanza iwe ni fi sabilillah. Kuna wengine wanatoa fi sabili ibilisi, kuna wengine wanajitolea mali zao katika njia ya ibilisi. Hawa hata kama watatoa mabilioni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawawezi kuwa min al-abrar, kwa sababu wanatoa katika njia ya shetani. Wangapi leo wanatoa pesa zao kudhamini mambo ya ajabu, kudhamini mambo ambayo hayana faida, matokeo yake mambo ambayo yadhamini yana madhara makubwa. Hawa hawahesabiki kwamba innal ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, hawa hawako katika sabilillah, wako katika sabili shaitani. Kwa hiyo hawawezi kuwa min al-abrar. Hadha huwa shartu al-awwal, hii ni sharti ya kwanza ya kujitolea. Lakini ashartu thani ayakuna liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili, unapotoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kule kutoa uwe unatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na hautoi kwa ajili ya sababu nyingine yoyote. Sharti hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ayna yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hawa al-abrar, Allah anasema katika vitu walivyokuwa wanavifanya, wayut'imuna ta'ama, walikuwa wao kazi yao ni kuwalisha watu vyakula. Hakuna ibada kubwa kama kumlisha mtu chakula. Lakini sio hivyo tu, walikuwa wakiwalisha chakula masikini na mayatima na mateka, kisha wanasema innama nut'imukum, hakika si vinginevyo sisi tunakulisheni ninyi chakula liwajhillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji kutoka kwenu malipo wala shukurani. Kwa hiyo sharti ya pili, ayakuna al-infaq liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala, unapotoa uwe unatoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe unatoa kwa sababu fulani waliona mimi nimechangia, sio unatoa kwa sababu fulani nisipotoa watanielewaje. Hii haihesabiki kwamba umetoa kwa sababu hujafuata sharti. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hapa kwa sharti athani. Sharti ya tatu katika kutoa chochote kile ambacho wewe unaweza kukitoa, kwa sababu leo watu wameweka al-infaq imefungwa sehemu moja, kutoa lazima utoe hela. Vipo vitu vingi vya kutoa na watu wako wengi wenye mahitaji tofauti. Kuna mwingine anahitaji sabuni, shida yake ni sabuni. Sasa sharti la tatu katika kutoa, al-istimrariya. Sharti la tatu katika kujitolea ili ufike katika daraja la al-abrar. Sharti la tatu katika kutoa, lazima ule utoaji unaotoa uwe ni utoaji endelevu, sio utoaji wa siku moja au siku mbili. Maana leo Waislamu tulipokuwa Ni watu wa ajabu, wa kushangaza. Leo imamu akisimama kila kipindi kwa ajili ya kuwahamasisha watu watoe sadaka, baadhi, sio wote, baadhi yao watawasikia sasa kila siku michango gani isiyoisha? Allah anasema innal ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala katika lugha ya Kiarabu ametumia fi'lu mudhari yunfiquna, sio anfaqu, sio kwamba wametoa tu wakatoa mara moja kamaliza. Yunfiquna, wanatoa na wanaendelea kutoa. Ili uhesabike wewe ni mtoaji, ufike katika daraja ya al-abrar, lazima kiwepo kitu kinaitwa al-istimrariya, uwe unatoa mara kwa mara. Leo Muislamu anaweza akatoa 1000 Ijumaa, lakini analalamika kila siku tunatoa sadaka. Natoa sadaka kila siku kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yunfiquna, wanatoa na wanaendelea kutoa na wala hawachoki. Ndio sifa ya innal abrara lafi na'im, wao hujitolea mara kwa mara bila kuchoka. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anatoa mpaka anaishiwa. Mtu anakuja leo huyo huyo anamuomba na anampa, kesho huyo huyo anampa, kusema kwamba sasa bwana kila siku utaratibu gani? Na wengi ndivyo tulivyo. Michango gani Muislamu kila siku michango, kwa michango haiishi? Haiishi kwa sababu innal ladhina yunfiquna, wanatoa na wanaendelea kutoa mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua nafsi zao. Kama wana uwezo wa kutoa, wanaendelea kutoa kila siku, kila mara kinapohitajika. Kwa sababu maskini, usifikiri maskini anahitaji siku moja. Maskini anaweza akahitaji kila siku za maisha yake, yeye ni mhitaji tu. Sasa ukimsaidia leo, usije ukasema mimi bwana, jana nilikupa, juzi nilikupa, na juzi ile nilikupa, na mwaka jana nilikupa, tosha. Hakuna utaratibu huo, kwa sababu yeye ni mhitaji, anahitajia. Pengine anaweza akawa ni mhitaji mpaka siku ya kufa kwake. Hadha wa shartu athani, hili ni sharti la tatu katika kutoa. Sharti lingine la mwisho katika hotuba yetu ya leo, japo masharti mengi, lakini tumechagua masharti haya ambayo ni ahamu, masharti muhimu sana katika kujitolea. Sharti la mwisho, japo si la mwisho katika maudhui hii ya al-infaq. Allah anasema katika sura Ali Imran aya tuliyoanza nayo nambari 92, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kutoa, miongoni mwa masharti ya kutoa ni lazima kile unachokitoa lazima kiwe ni kitu unachokipenda. Ndio Allah akasema lan tanalu birra, hamwezi kuwa ni wema nyinyi, hamwezi kufikia wema hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mjitolee vile ambavyo mnavipenda. Wengi tunajitolea vile ambavyo hatuna shida navyo, wengi tunajitolea vile ambavyo hatuna haja navyo. Na Allah akasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, hawa abrar walikuwa wakiwalisha watu chakula, pamoja na kuwa kile chakula wanakipenda na wanakihitaji, lakini walikuwa tayari kuwalisha watu wengine. Kwa hiyo unapotoa lazima ujiulize, hii kanzu baada ya Ramadhani inakaribia, kuna watu wanakuja, tuna jamani, tunahitaji kanzu kwa ajili ya kuwapelekea ndugu zetu ambao wako vijijini, ambao hawajiwezi, kwa ajili ya kuwagawia ndugu zetu waliosilimu. Lakini wanajitolea watu kwamba mimi nitatoa kanzu. Jiulize, kanzu unayoitoa wewe unaipenda? Maana kuna wengine anaangalia kanzu ambaye hana haja nayo, imeisha, imechanika, imechakaa, ndio anasema awapelekee.
Kama huipendi bado hujatimiza sharti la al-infaq, bado hujatimiza sharti la kutoa. Wengi katika kutoa tunatoa vitu ambavyo hatuna haja navyo. Mtu amekula chakula jioni na nyama ya kuku, asubuhi anaona kwamba hichi chakula kitaharibika, sasa wapelekee majirani zetu ambao hawajiwezi. Huyo amekitoa chakula sio ala hubihi, hakipendi, hakihitaji, ndio maana akakitoa. Utoaji wa namna hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anauwekea X, sio utoaji unaohitajika. Utoaji wa namna hiyo hauwezi ukatufikisha katika daraja innal abrara lafi na'im. Lakini mwisho Allah akatuambia katika hili sharti la mwisho la kutoa kile unachokipenda, Allah akatuambia Sura Al-Baqara aya 267, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum akhidhihi illa an tughmidu fihi. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo wameamini, anfiqu, toeni, lakini mtakapotaka kutoa, anfiqu min tayyibati, toeni vitu vizuri ambavyo na ninyi mnaona kabisa hiki ni vizuri, lakini wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala msikusudie kutoa vitu vibaya. Yaani mtu anaona kofia yangu hii imechakaa, sasa mimi sihitaji na nahitaji kununua kofia nyingine, basi nimpe tu huyu ndugu yangu. Hapana, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun. Lakini akasema walastum akhidhihi, walastum biakhidhihi illa an tughmidu. Hivyo mnavyovitoa ninyi wenyewe mkipewa hamchukui. Yaani kuna kitu wewe unampa mtu, lakini jiulize, kama ingekuwa mimi napewa kitu hiki ningekichukua? Tunatoa vitu ambavyo Allah anasema msitoe vitu ambavyo ni wewe mwenyewe ukipewa, lastum biakhidhihi illa an tughmidu. Hamwezi, wewe mwenyewe ukipewa huwezi kukichukua hicho isipokuwa kwa shingo upande, unachukua tu, kwa sababu sina, nifanye nini? Nichukue tu. Ndivyo tunavyowafanyia watu, kwa sababu hana namna, anaona tu bora achukue kwa sababu hakuna namna. Kwa hiyo ili tuweze kufika katika daraja hii, daraja ya juu kabisa ya innal abrara lafi naim, lazima kwanza tuwe ni watu tunaopenda kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe ni watu tunaopenda kuwasaidia wenzetu ambao wana uhitaji, japo kila mmoja katika sisi ni mhitaji, lakini mahitaji tunatofautiana. Kwa hiyo ili tuweze kufika daraja hiyo, lazima tuwe ni watoaji, lakini si kutoa tu, lazima tufuate utaratibu wa kutoa ili tuweze kufika katika daraja hii, innal abrara la fi naim. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mioyo ya kujitolea. Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala as-sami'u qaribun 'alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. 'Aynan yashrabu biha 'ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum جزاء ولا شكورا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وعن الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي غرب القمر فيمن اصطفاه من عباده. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم عليه وعلى الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة أزواج نبيك المصطفى، وعن عمل حبيبك وستر والإخلاص والصفا، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. والحمد لله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.